Nini Gigy? Gigy.
Oh.
Kwani vipi?
Wewe tunapaka na makeup, njoo uone.
Eh?
Hakuna ma makeup artist tena location, mkome.
Ah, ah.
Mwenyewe.
Anaitwa Posh to the Queen.
Eh,
Anabana kila kitu.
Eh,
Wanasema bado hujasema.
Mdomo utumie kula.
Eh.
Sasa yuko location.
Asante.
Unaona mambo?
Wewe tena.
Hapo ndio anaenda kwenye lip balm. Na sio vya rangi hivyo. Rangi ya baba.
Unamwona baba alivyotulia.
Rangi.
Bana, moja kati ya video ambayo alikuwa anashuti msanii Harmonize, moja kati ya location, basi huko location alikuwa anafanyiwa makeup pamoja na mpenzi wake Posh Queen. Sasa moja kati ya video ilikuwa ikisumbua katika mitandao ya kijamii ndio hii hapa nimekuwekea. Gigy Money ni mmoja kati ya mtu aliyekuwepo location katika siku hiyo, na video inasemekana kwamba ni Harmonize anakuja pamoja na video ya kwake Ibra. Lakini huku ndani basi kuna wasanii tofauti tofauti ambao wameshiriki katika video hiyo, ambao wameweka mkono wao, wameweka jitihada zao katika kazi hiyo ya sanaa ili basi iweze kufika sehemu fulani. Basi ni kitu ambacho ni cha kipekee sana kumwona Gigy Money akiwepo karibu na Posh Queen, lakini pia Harmonize akiwa location pamoja na mpenzi wake, kwa sababu ilikuwa inategemewa sana kwa mara nyingi sana ma makeup artist ndio wanakuwepo location ili kuhakikisha basi msanii anakuwa na muonekano mzuri katika video ili video basi iwe na mvuto. Sasa kwake Harmonize katika kipindi hichi cha hivi karibuni basi imekuwa tofauti, kwani mpenzi wake ambaye ni Posh Queen amekuwa na uwezo wa kufanya makeup katika nyuso za watu. Sasa hii inaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani wale wa makeup artist basi watakosa zile ajira za hapa na pale, na Harmonize kuwekeza kwa mpenzi wake, kwani ndiye atakuwa kwa naye location kwa kiasi kikubwa. Sasa tuseme tu kwamba ajira ambayo ilikuwa inatoka kwa Harmonize kwenda kwa makeup artist na watu wengine basi imeshazuiliwa na mpenzi wake, na mpenzi wake anafanya hivi ili kuhakikisha kwamba wale wa makeup artist ambao wanakuwa location basi hawawezi kumzomba na kumchukua yule aliyekuwa mpenzi wake. Bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.